Marko 6 mstari wa kwanza. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Mstari wa pili. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya?
Kidogo tusomee mstari wa 5 hapo nyuma.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani akipiga kelele.
Tusomee mstari wa kwanza, anzia mstari wa kwanza hapo Yohana Marko 5.
Mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mstari wa tano. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mstari wa sita. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Mstari wa nane. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Mstari wa 11. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kiasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana likaweze kubarikiwa.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye Biblia inasema katika nchi ya Wagerasi aliishi miaka mingi, watu wa kwao wakiwa wanataka kumhudumia, wanajaribu, walikuwa wamejaribu kumhudumia, wanajaribu vile ambavyo watamsaidia katika maisha yake, maana alikuwa na pepo nyingi, alikuwa anaishi makaburini na alikuwa amefungwa, na akifungwa zile mpigwa na katakata na minyororo yote aliyokuwa anafungwa nayo. Lakini Biblia inatuelezea hapa ya kwamba na Yesu alipopita katika ile nchi akapatana na yule mtu, zile pepo zilianza kuandamana na kuulizana na zikiuliza, kuna nini na huyu Yesu, umekuja kutuangamiza? Maana huo wakati Yesu akipatana na mtu ambaye alikuwa na ugonjwa, alikuwa anaweza kupata kupona. Akipatana na mtu ambaye amesumbuliwa na kufinyiliwa, zile magonjwa, kwa sababu ni kama Mungu zilikuwa zinaanza kupayuka payuka na kutoroka, kwa sababu zinasikia kuna nguvu ambayo sio nguvu ya kawaida. Kwa hivyo huyu mtu hakuwa mtu ambaye ni mtu Wa kawaida, alikuwa amefinyiliwa na magonjwa, alikuwa amefinyiliwa na mapepo, na ndio maana Biblia inatuelezea ya kwamba huyu mtu alikuwa, watu wa kwao wamejaribu vile ambavyo wakamsaidia wakashindwa. Yesu alipopita mahali pale akapatana na yeye, akaweza kumponya na zile mapepo zikaweza kutoroka, zikaweza kuingia kwa zile manguruwe. Nilikuwa nataka kusema aje? Nilikuwa nataka kusema huyu mtu ya kwamba wakati ambao alipatana na Yesu akaponywa, maisha yake hayakuwa vile tena, maisha yake yaliweza kuchange. Maana ukipatana na Yesu akuponye, ni lazima maisha yako yaweze kubadilika. Maana ukipatana na Yesu katika maisha yako, sio wokovu, sio kuponywa tu, utaweza kupata pia wokovu. Wacha tusikie mstari wa 20 na mstari wa 17 vile ambavyo huyu mtu alikuwa anasema.
17 inasema hivi: wakaanza kumsihi aondoke mpakani mwao, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye,
Mstari wa 19.
lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri na mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu.
Hallelujah. My point is number 18. Angalia mstari wa 18. Biblia inasema ya kwamba na huyu mtu alipoponywa alitaka aweze kufuata Yesu ili akaweze kuenda na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia ya kwamba bali enda kwa marafiki zako na watu wote ukiwaambia vile ambavyo Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Huo mstari wa 18 unatufunza sisi kama maisha yetu, ukikutana na Yesu hautaambiwa enda kanisani, utaweza kumfuata. Maana huyu Yesu wakati alipoponya huyu mtu, huyu mtu aliporejeshewa ile akili yake na vile ambavyo alifahamu na akaponywa, aliweza kwenda kusema vile ambavyo ametendewa na vile ambavyo alikuwa anataka kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokutana na Yesu hautaambiwa katika maisha yako fanya hivi katika nyumba ya Bwana. Utaweza kufanya kwa sababu unajua yale ambayo Mungu ameweza kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ninakumbuka hata wakati nilipookoka Yesu, nilipokutana na Yesu katika maisha yangu, sikuambiwa na mtu niende kanisani. Nilijipata pale ninasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Kwa maana Yesu akikutana na maisha yako ataweza kubadilisha kila kitu katika maisha yako. Maisha yako hayatarudi vile vile, utaweza kuona tofauti. Ni kama yule mtu kipofu vile ambavyo alikutana na Yesu. Biblia inasema ya kwamba alianza kusema kuambia wale Wayahudi ya kwamba mimi sijui yule ambaye ameniponya, ila mimi najua Mungu hawasikii wenye dhambi, ila tunajua macho yangu yameweza kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, tunapomtumikia huyu Mungu tukumbuke mahali ambapo Mungu alitutoa, ama ile siku ambayo tulikutana na yeye katika maisha yetu, vile ambavyo alitenda katika maisha yetu, ili tunapofanya kazi ya Mungu hatutafanya bila kusukumwa, hatutafanya bila kuambiwa, hatutafanya kama tunasukumiwa, tutafanya tukijua Bwana ni yeye katika maisha yetu, na hii kazi sio ya mwanadamu. Jina la Bwana likaweze kubarikiwa. Hata tukiangalia pale katika kitabu cha Yohana 5, tuende pale katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa kwanza.
Yohana 5 mstari wa kwanza. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao walipooza wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana likaweze kubarikiwa.
Amen.
Ninapozungumza kuhusu mtu ambaye amekutana na Yesu, sisi ambao tumekutana na Yesu tunaona hawa watu, huyu ni mtu mwingine pia aliweza kuponywa, mtu ambaye alikuwa ameishi Bethsaida miaka 38 akingoja mahali pale, maana ule wakati Biblia inasema ya kwamba malaika alikuwa anashuka pale ili akaweze kuinua yale maji, na yale maji wakati ambao malaika alikuwa anayainua, wale watu ambao ni wagonjwa, maana kulikuwa na watu ambao walikuwa na magonjwa tofauti, aina ya viziwi, viwete, vipofu, na wale watu, yule ambaye alikuwa anaingia mahali pale akiwa wa kwanza alikuwa anaweza kupata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona huyu mtu ambaye alikuwa ameishi pale Bethsaida, lakini hakuwa anapata kupata yale maji. Alikuwa anasema wakati yale maji malaika anayainua, yeye kupata akitaka kuingia mahali pale, mwingine huingia mbele yake na anaweza kupata kuona. Hapa tunaona ya kwamba na Yesu alipokuwa anapita ile ng'ambo, mahali pale alipatana na huyu mtu, na alipoingia mahali pale yule mtu akamwambia, unataka nikufanyie nini? Yule mtu anapompea mambo yake na kumwambia, mimi maji yanapoinuliwa ninataka kuingia pale, mwingine anaingia mbele yangu. Biblia inasema ya kwamba yule mtu akamwambia hajaweza kupata nafasi. Yesu akamwambia, unataka kuponywa? Yule mtu akiwa anaongea maneno yake, Biblia inasema Yesu anamwambia inuka na uende. Na Biblia inasema ya kwamba ukisoma pale katika hiyo kitabu cha Yohana, hapo Yohana 5, hapo hiyo yote inaongelea ule mtu vile ambavyo alichukua godoro lake na ameishi miaka 38 na akatoka mahali pale kama ameweza kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ukiteremka hapo mstari wa 14 kuanzia kwenda mstari wa 15, na Wayahudi wanapoendelea kumuuliza, Biblia inasema ya kwamba yule mtu Yesu alimpata katika hekalu la Bwana. Haleluya. Ndio maana ninasema ya kwamba unapokutana na Yesu katika maisha yako, utajikuta kwa nyumba ya Bwana ukimtukuza na ukisema ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia huyu mtu aliweza kuenda akieneza injili ya Yesu na akienda akihubiri na akisema ameweza kuponywa. Ndio maana tunaenda kuangalia hapa mstari wa 14, huyu mtu aliweza kuweza kuingia kwa nyumba ya Bwana kabla hata hajaambiwa. Twende hapo mstari wa 14.
Nasema hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My first point katika Yohana, katika ile Marko chapter 5 verse number 1, katika ule mstari wa 18, Marko chapter 5 verse number 1, nilisema ya kwamba katika mstari wa 18, my first point nilisema ya kwamba unapokutana na huyu Yesu, you must be a follower of Jesus. Utakuwa wewe ni mfuasi wa Yesu, hautaambiwa, hautasukumiwa. Kwa hivyo katika hiki kitabu cha Yohana tena kinatufunza ya kwamba katika mstari wa 14 pia utaweza kuwa wewe ni mtu mhuduma wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hautaambiwa enda kanisani, utajipata tu ukimtukuza Mungu kanisani. Hallelujah. That's the second point in this Mark, John chapter 5 verse number 14, ya kwamba huyu mtu Biblia inasema na Yesu akampata pale na akamwambia, "Usifanye uovu tena ili usije ukasamehewa." Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, "Umesamehewa dhambi zako." Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapomtumikia Mungu, wacha tukaweze kujua ni nani tunayemtumikia, ni nani aliyetuleta, ama ni rafiki yako alikuleta kwa nyumba ya Bwana, au ni your brother au your sister au your mama alikuleta kwa nyumba ya Bwana. Kwa nyumba ya Bwana ni nyumba ambayo wewe mwenyewe ni yeye amekuleta katika maisha yako ili ukaweze kumtumikia, kwa sababu your brother au your sister akikuleta kwa nyumba ya Bwana, itafika mahali utaweza kuondoka, itafika mahali utatoka na huyu Mungu, kwa sababu sio Mungu alikuleta kanisani. Hautafahamu ya kwamba ni Bwana yeye ndiye ambaye unaenda kumtumikia, maana hii siyo nyumba ya mwanadamu, bali ni nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mhubiri 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba tusomewe pale kitabu cha Mhubiri 5 kuanzia mstari wa kwanza. Mhubiri 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Mhubiri 5 mstari wa kwanza. Biblia inasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Ni heri ujitunze mguu wako unapoingia kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana nyumba ya Bwana, Biblia inasema tusiwe kama wale wapumbavu ambao hawajui ni nini wanafanya. Sisi tuje kule tuweze kusikia, tukaweze kufahamu na kujua hili ni nyumba ya Bwana. Kwa hivyo wakati mwingine hata tunapokuja nyumba ya Bwana, wacha tukaweze kuwa na ile roho au mind ya kujua ya kwamba hii ni nyumba ya Bwana, chochote kile kinafanyika ni Bwana au ni Mungu ambaye anatukuzwa mahali pale. Bwana Yesu akaweze kuinuliwa na Bwana ataweza kutuinua tunapokuja kwa nyumba ya Bwana, na pia tena tukajue nyumba ya Bwana. Sisi maandiko yanasema ya kwamba sisi ni nyumba ya Bwana, sisi ni hekalu la Bwana, sisi ni hekalu la Bwana, na chochote kile ambacho unakifanya katika maisha yako ujue ya kwamba wewe ni hekalu la Bwana, na ni vizuri. Ndio maana Mhubiri anasema ya kwamba ni vizuri tukaweze kukaribia na kusikia. Tutunze miguu yetu tunapokuja kwa nyumba ya Bwana, maana nyumba ya Bwana ni mahali kunafanyiwa ile inaitwa kiogwana ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yetu, kama huyu mtu alivyotendewa, alijipata kwa nyumba ya Bwana na anamtukuza Mungu. Wakati Yesu anapokuja mahali hapa, anatutembelea, hata ijapokuwa tumuoni na physical eyes, katika macho ya roho Yesu Ama vile tunavyoamini, maana Biblia inasema mahali watatu wawili wako kwa sababu ya jina langu, niko pamoja na wao. Tujue ya kwamba Yesu pia anatuangalia na anatufahamu, anaangalia mioyo yetu, anaona vile ambavyo tunavyomtumikia. Kwa hivyo unapokuja kwa nyumba ya Bwana, usiwahi taka kuangalia au kuangalia yule mwingine. Chochote kile ambacho unakifanya kifanye ukijua ni Bwana ambao unamfanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo my first point, kama vile ambavyo nilisikia nikisema ya kwamba because kwa sababu umepatana na Yesu katika maisha yako, ya kwamba wewe ni follower, wewe ni mfuasi wa Yesu. Mahali popote unapoona injili ukihubiriwa, ujue ya kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu. Hautaambiwa uende mahali pale ukamtumikie Mungu. Tena tunamuona huyu mtu ambaye tena aliweza kuponywa, aliweza kupatikana pale na Yesu akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo furaha ya Mungu wakati anapotutendea mambo makubwa katika maisha yetu, anatupata tukimwabudu. Hiyo ndiyo furaha ya Mungu wakati ambapo ametuponya, anapata tukisema vile ambavyo tuliweza kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona tena mtu ambaye ni yule mwanamke ambaye alikuwa kahaba, ambaye pia aliweza kukutana na Yesu pale katika kitabu cha Yohana 4. Tukaweza kuenda pale tunapomalizia Yohana 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Yohana 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza.
Ningetaka uanzie katika mstari wa 7.
Yohana 4:7. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawatangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? 12. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yeye maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Yesu akihubiria, akipatana na mwanamke Msamaria pale kisimani akitega maji.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba na Yesu aliweza kumwambia siri zake zote.
Na yule mwanamke akashangaa, na kwa sababu ya kupatana na mtu ambaye amemwambia siri zake zote. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akizungumza na yeye alipomwambia siri zake zote, mstari wa ukienda pale mstari wa 10 na 39, Biblia inasema ya kwamba na yule mwanamke alienda akishuhudia, akiambia watu, kujeni muone yule ambaye aliyeniambia siri zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3 ya kwamba tunapoponywa na Yesu au wakati ambao tunapokutana na huyu Yesu, kitu kingine ambacho anafanya ni kushuhudia au kutangaza ile ambayo inaitwa Injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Bwana, huyu ukiangalia huyu mwanamke alienda akisema vile ambavyo ameambiwa siri zake, na alianza kuambia wale watu wakashangaa, na wale watu walienda kuangalia yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo my first point, vile ulivyo nisikie nikisema ya kwamba you must be a follower of Jesus. Number 2, nikasema ya kwamba utaujipata kwa nyumba ya Bwana ukimtumikia, hautaambiwa enda kanisani. Sijui kama vile utaweza kuandika hapo the second point, but the third point ni ya kwamba utaweza kuhubiri Injili, utaweza kuhubiri Injili ya Bwana mahali popote pale huko, kama huyu mwanamke vile ambavyo aliweza kushuhudia na kuhubiri Injili ya Bwana vile ambavyo ameambiwa. Na si hapa tu peke yake, wao watu tunaona ukisoma katika hiki kitabu haya maandiko, tunaona mtu pia tena kama Zakayo. Zakayo yule ambaye alipanda kwa mti akiangalia Yesu akipita. Biblia inasema Yesu alimwambia Zakayo, shuka, kwa maana siku ya leo tutaenda kwa nyumba yako kukula na wewe. Na Biblia inasema walipoenda kukula pale na Zakayo, Zakayo aliambia Yesu, vile vyote ama mambo yangu yote yale ambayo nimeyafanya, nimeachilia, kile chochote ambacho nimeiba, nimenyang'anya maskini, nitaweza kuwapatia. Ninataka kusema aje, sisi ambao tumepatana na Yesu katika maisha yetu, wacha tukaweze kufanya mambo haya, maana ni mambo muhimu ambayo yanayoonekana mbele za Bwana. Tukiyafanya hakika anaona tunamwabudu, hakika anaona ya kwamba hawa watu wanakumbuka mahali ambao niliwatoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio furaha ya Mungu kuona wakati ambao katika maisha yetu anatuona tukimwabudu na kumtukuza mahali alituponya katika roho zetu. Kumbuka mahali ambao Bwana amekutoa katika maisha yako. Ukikumbuka vile ambavyo katika maisha yako wakati ambao haukuwa unamjua, vile ambavyo alikuokoa na akaweza kukuinua na kukutoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo iliyokuwa furaha ya Yesu, na anawaambia enendeni kwa Mafarisayo na Masadukayo mkiwaambia wema wa Bwana ambao ameutenda katika maisha yenu. Tunaona wale watu ambao walikuwa na ukoma, wale watu wengine waliponywa, lakini mtu mmoja ndiye aliweza kurudi pale na shukurani na kusema vile ambavyo ametendewa. Lakini ukiangalia katika ule mstari, Yesu alifadhaika sana na alikuwa anauliza ya kwamba kwani wale ambao tisa walienda wapi, hawakuja kushuhudia? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni furaha kwa Bwana anapoona umeponywa na umeweza kuamini, umeweza kupata msaada kwake, unakuja unashuhudia au unaweza kumtukuza pale na kumfanyia Bwana katika nyumba yake. Jina la Bwana likaweze kubarikiwa. Wacha tukaweze kusimama na miguu yetu tunapomalizia, na Bwana ataweza kutubariki. Haleluya. Kwa hivyo jambo la kwanza tujue ya kwamba sisi ni wafuasi wa Yesu. Jambo la pili tukumbuke ya kwamba tunapomtumikia Mungu huyu, watu tukaweze kujituma kwa ile kazi ya Bwana. Jambo la tatu pia tukaweze kufahamu ya kwamba ni vizuri kama Katika dunia mzima, mahali popote huko unafanya kazi, ambie yule mwenzako kuhusu huyu Yesu, mkumbushe ya kwamba Bwana katika maisha yako, mwambie Bwana anafanya hivi na hivi, maana hiyo ndiyo furaha ya Mungu anapoona unasema maneno yake. Bwana Yesu asifiwe, na Bwana ataweza kutubariki. Wacha tukaombe kidogo na Bwana ataweza kutusaidia. Ni asante Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni asante Yesu, unastahili sifa, hakuna kama wewe Bwana. Ni wewe unatusaidia wakati tunaposhindwa, ni wewe umetuponya roho zetu wakati ambao tulishindwa. Basi tuko hapa Bwana na kuleta shukurani na shangwe tukisema ni asante, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Jina lako liinuliwe na litukuzwe Baba, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Bwana tusaidie tunapokukumbuka, tunapo Bwana kutana mahali hapa, tunakumbuka yale yote Bwana ambayo ulitutendea. Tunasema ni asante Mfalme, hakuna aliye kama wewe. Nyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Yesu, nakupenda, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Oh, nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda. Haleluya. Asante Yesu.
Unayeweza,
Unaweza Bwana,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza Baba yetu.
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Haleluya. Bwana akaweze kutubariki na kulibariki neno lake. Wacha tunapomkaribisha mchungaji tukaweze kumpigia makofi na Bwana ataweze kutubariki.
Naomba tukae kwa jina la Yesu tunapomaliza ibada hii. Sitarudia yale mtumishi wa Mungu ametaja, nimebarikiwa sana. Enda nyumbani na mambo tu hayo matatu, lakini cha msingi just kumbuka, hakuna anayewekwa huru na Bwana akabaki the same again. That is the basic thing mtumishi wa Mungu ametufundisha. Hakuna anayekutana na Mungu akabaki the same again. Kuanzia yule mzee alikuwa kwa makaburi, baada ya kufunguliwa akatamani kumfuata Yesu. Bwana akamwambia, enenda zako kwa watu wa kwenu, uwaambie mambo makuu ambayo Bwana amekutendea. Yule mzee wa miaka 38 hakubaki, akafuata Bwana katika nyumba yake, katika hekalu. Huyu mama watatu, njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote, mwanamke Msamaria. It is not possible mtu kukutana na Mungu akabaki jinsi tu alivyokuwa. Haiwezekani, watoto wa Mungu, lazima. Na katika hayo mwalimu amefundisha, wokovu ni mtu binafsi. Na kuna kitu amesema Mungu anajua kwa nini amekuleta mahali hapa, ni kwa sababu gani amekuleta mahali hapa. Unapokutana, zamani mtu alipokuwa anaokoka tu, nakumbuka nikiwa mvulana mdogo nikiingia katika mambo ya kutamani wokovu, nilikuwa najipata tu. Hakuna mtu ananiambia Maina, nenda tafadhali, amkeni, watoto wa mkeni, mwende Sunday. It was ni kitu tu unajipata, ni kitu tu iko tu ndani yako. So kuna mahali ilipotea kwa kukosa kujua. Mtu akizaliwa na Mungu kwa neno la Mungu, kuna mambo hufanyika ndani yake bila yeye kujua, unaona anafuatia. Sioni kama kuna umuhimu wa mtu ameokoka akuwe hana ushirika na wale watu wengine. Kuna aidha kuna jambo ambalo halikuingia ndani yake alipopata wokovu. So kwa hayo maneno mtumishi wa Mungu ametaja, Bwana atubariki sana. Amen. So tuendapo nyumbani, ningetaka tuende tu, kwa sababu ya Bible study yetu ya Jumapili, tusome kitabu cha Isaya sura ya 6. Tusome hicho kitabu cha Isaya sura ya 6. Yes, hiyo tu, hiyo Isaya sura ya 6. Tujaribu kuisoma ikiwa hicho kifungu chote, utapata yale mambo tulizungumza asubuhi, tutayazungumza tena zaidi Jumapili inayokuja. Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho. Just that one chapter, read and read again, upate kujua Bwana anasema nini. Tutakapokutana Jumapili, itakuwa rahisi sana kuelewa yale tunayoeleza. Bwana bariki mtumishi Kevin, akuinue, azidi kukupanua. Mungu alijua nini kiko tu ndani yako, na kimefunuliwa na kitazidi kuzaa matunda mengi. Watoto wa Mungu, tuko hapa kumdhihirisha Yesu, na mimi ninajua kila mmoja wenu hakosi jambo anaweza Mungu amemtendea. Utakapozidi kujitolea kwa Mungu, atakuonyesha laini yako, kusudi la kuita kwako utapata kujua. Utapata kujua, oh, kumbe niliitwa niwe hivi na sikuwa ninajua. Bwana asifiwe.
I am very sure our brother kama angesimama asema ukweli, angedhani siku moja atasimama ahubiri injili kwa kanisa, hangejua ingewezekana hivyo. So Mungu ametuita na wito mkuu tupate kudhihirisha ukuu wake ndani ya mioyo yetu. Tutaomba kwa sababu ya matoleo, alafu tutasema neema pamoja tunapofunga. Nashukuru kwa mgeni aliyekuja, kama ametoka kidogo, naitwa Matthew, mahali popote alipo, Mungu apate kumbariki na apate kurudi tena. Niliona mgeni mwingine wetu, dada yetu alikuwa lakini akatoka kidogo. Tunashukuru kwa ajili yake, Mama Gift. Nashukuru kumuona. Nashukuru kwa sababu ya my sister, if I may remember your name, sister ya Jay, na uko na sauti nzuri sana ya kutukuza Mungu. Kama Mungu atakunenea, akikunenea, jiunge na hawa wenzako, mfanye mazoezi pamoja ya nyimbo, upate kufanyisha kipaji chako kazi. So umekaribishwa dada, katika jina la Yesu. Unajua jina lake? Nani anajua jina lake? Cyprian. Nikutukumbusha tu na utusamehe tukusahau. Eh? Cecil, yes. At least nilikuwa na idea. Cecil, not Cyprian, Cecil, Cecil. So she has a wonderful voice. You can serve the Lord through that wonderful gift He has given you. Be a steward of what the Lord has already given you. We are a growing church. Now we cannot restrain people to serve the Lord in whatever capacity the Lord may call them to do. So karibu sana Matthew. Ulisema Matthew? Eh? Oh, Mark. Martin, yeah, Martin. So Martin, you are welcome. Wherever you have found time, Jumapili kuja, tuendelee from where we left. Bwana kubariki kuja, tumeheshimika sana kukupokea kama mgeni, tukijua kuna makanisa mengi tena makubwa na Mungu amekuleta tu hapa. So Martin, Bwana kubariki sana, tunakupenda. Amen. Dada Eunice, pole, hatukujua kuhusu mama kwamba mama ni mgonjwa. Kama mtu alijua, mimi si mmoja basi kujua. But ushuhuda ni kwamba mama amepona kwa jina la Yesu. Na nimejua leo uko na dada mwinjilisti. Amen. Yeah, so laini yako iko tu mahali. Kama dada yako ni mwinjilisti, kuna laini yako tu mahali. So asante kwa kujua kuhusu mama. Mambo kama hayo yakitokea, ni vizuri kujua, maana mambo ni mengi, tupate kuwa tunaomba pamoja, si ni kweli? Na usijisikie uko kweke sana. So Bwana akubariki sana nyinyi nyote, watu wa media, Brother Steve, wote, may the Lord bless you. Nataka tuombe. Tuli pledge kuhusu mixer yetu na tunaendelea vizuri. Yes, tunaendelea vizuri. Kama huku pledge, target yetu ni 20K na tunaendelea vizuri. Unaweza pledge na uanze kuredeem pledge zako. Tukifika mwisho wa hii mwezi, tulete hiyo kitu hapa na tutakuwa nayo. Tuwe tuna set sauti zetu, tunahubiri nje kwa wale ambao hawako kanisani, maana saa hii hii sauti yetu sio nzuri. Nobody can admire to hear what we are saying. But ukiwa na hiyo mixer nzuri, tutahubiri kwa mataifa, watasikia. Maana I know kuna kitu kiko ndani yetu. So hiyo nafasi ipo. By mwisho wa mwezi huu tutaleta hiyo kifaa kipate kufanya kazi katika nyumba ya Mungu. Amen. Basi tuamini na tuombe. Wale wanatoa na mtandao, kuna namba ziko pale kando, na tunapokuwa tunapokea sadaka zako, Mungu akubariki sana. Basi tuamini na tuombe. Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumelipokea neno lako kwa unyenyekevu wa moyo. Yeyote unayemwita habaki tu pale, anakufuata, anajiunga na wengine katika nyumba yako, Na anaambia wengine kuhusu habari za Yesu. Bwana, hakujawahi onekana mtu yeyote uliyemtembelea kwenye Biblia akabaki tu vile alivyokuwa. Ni lazima kuwe na mabadiliko ndani ya huyo mtu. Asante kwa mtumishi wako kutulisha neno lako, na hakika liko ndani yake kama jinsi ulivyomwita na ukatia neno lako ndani ya roho ya mtumishi wako Kevin. Na hata sisi tuliosikia, kila moja ninajua kuna kitu uliweka ndani ya mioyo yetu, kisilale bali kifanye kazi, kizae mara 30 na mara 60 na mara 100 juu ya 100. Asante Yesu, unatupenda sana sana kwa kadri ambavyo akili zetu haziwezi kufahamu. Tunapoenda kuabudu na matoleo ya shukurani zetu, matoleo ya upendo, bariki hata mpango tuko nao wa kununua chombo kwa sababu ya kuhubiri Injili hata kule nje, tusaidie. Tunaamini mwezi huu ni wa baraka kwetu na mifuko yetu haitakosa fedha kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nimenena fedha katika mifuko ya watu wa Mungu wanapofanya kazi ya biashara, nimenena wateja wanapofanya kazi ya ajira, nimenena upendeleo. Na Mungu wetu, tembea na watu wako, watakuabudu na fedha na dhahabu, kwa sababu hawa ni wa Baba aliye tajiri wa matajiri. Wale ambao tunaugua homa kali, tuponye Yesu katika jina la Yesu. Katika jina lako ondoa maumivu katika miili yetu, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu tuliyepewa na Mungu. Asante Yesu. Tukiondoka mahali hapa, uende pamoja nasi, wabariki watoto wetu wakiwa Sunday school na walimu wetu pia, na mgeni wetu aliyetutembelea Martin, ukawe pamoja naye. Asante Yesu, atakuwa dada yetu kurudi na wote waliokuja siku ya leo. Maana ni kwa Kristo Yesu tunaomba hata na kuamini. Sote na tuseme, tumpe Bwana shangwe. Basi tunaweza toa what you have and then we say the grace. Kama kuna tangazo lolote tutapata kutangaziwa kwa jina la Yesu. Amen. Karibu sana.